Na mtazamaji wa Manara TV, nimekutana na shabiki mwingine wa Da Young Africans hapa. Mambo vipi?
Poa sana.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Hii picha ina maana gani?
Hii picha ina maana kubwa sana kwangu, kwa wananchi na kwa taifa pia kwa ujumla. Huyu ni mama na mama ndio kiongozi wetu, ni amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo kwa furaha yangu nimeona nije leo na picha ya mama nikiamini kuna tano na kuna mitano.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo magoli ya leo yote una dedicate kwa mama.
Kwa mama nikisema tumefunga tano na mitano tena.
Kwa hiyo mitano tena.
Mitano tena.
Una kipi cha kuambia wachezaji wa Yanga katika mchezo wa leo, wamefanya kitu gani zaidi ambacho kimekufurahisha?
Kwanza nawapongeza. Kuna wengine walikuwa wana kipindi sio kizuri sana, lakini wameendelea kupambana.
Ndio.
Tumeendelea pia kuwaombea, wameonyesha ushirikiano na wameonyesha kuamka tena na kuendelea kuipambania timu yetu.
Vipi ubingwa msimu huu? Mnaona mnachukua ubingwa mbele ya watani zenu Simba?
Ubingwa lazima. Sisi bado tunautaka sana ubingwa. Si jana, si leo wala si kesho. Ubingwa uko kwetu.
Lakini mtani anakuambia kwamba msimu huu hawezi akamwachia mtu ubingwa. Una lipi la kumwambia mtani?
Bado sana. Ajipange upya, sio kwa sasa hivi. Hatuna nafasi hiyo. Mpaka sasa hivi magoli tumempata na pointi bado anayo hiyo.
Moja.
Na tunaitakia kwake. Hao wengine tunapita tu. Tunataka hiyo pointi moja tuipate kwa yeye mnyama ndugu yetu.
Lakini mtani anakuambia kwamba yeye ni ubaya ubwela, kwamba msimu huu nginja nginja.
Hapa umu tu.
Umu tu.
Umu tu.
Hii slogan ya gusa achia twende kwao ina maana gani?
Hii slogan yani anagusa kidogo Aucho, alafu anampa Pacome. Pacome anampa Dube. Inaachiwa na kuachiwa. Yani unagusa kidogo tu unaiachia. Sio kucheza, unagusa kidogo unaiachia.
Unaachia.
Mambo yaende mbele.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye leo amekuvutia katika mchezo wa leo dhidi ya Fountain Gate?
Wa kwanza Pacome, Amekuwa na siku nzuri zaidi.
Pacome. Ndio.
Lakini pia Mzize amekuwa na siku nzuri pia.
Ndio.
Yes.
Asante sana.
Karibu.